Bila shaka umewahi kukutana na kina mama ambao wanafanya biashara ya kuuza matunda au vitafunwa kwenye beseni na kuzunguka nayo mtaani. Nikufahamishe tu kwamba nyuma ya kina mama hawa kuna historia kubwa ambayo imebeba jukumu zito ambalo wanalo akina mama wengi, ikiwemo Winifrida Chomba, mzaliwa wa Kasulu, Kigoma. Ni mama wa watoto watano. Alitengana na mwenzake na kumwacha na watoto hao akiwalea. Yeye hakuwa na biashara au shughuli yoyote ya kumwingizia kipato ili kuwawezesha watoto hao kuendelea na maisha. Alikutana na mshauri na kumpatia mtaji ambapo alianza kuuza matunda kwenye beseni. Baadaye alitafuta sehemu ambayo ataweka jiko na kuanza kuchoma mahindi. Winifrida alipata sehemu ya kuchoma mahindi nje na chuo cha utumishi wa umma Tabora. Eneo hilo aliweka matunda na pembeni alikuwa akiendelea na biashara hiyo ya kuchoma mahindi. Na kupitia biashara hiyo imefanya yeye aweze kumsomesha mtoto wake ambaye amemaliza chuo cha ualimu Moshi mwezi Agasti mwaka 2020. Kilichotufanya kuzungumza na Winifrida leo ni kutaka kufahamu namna ambavyo anapambana ili kuhakikisha familia yake ina furaha na anafika mbele zaidi. Tuko naye kwenye exclusive interview ya Ayo TV na millardayo.com. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Nimefika hapa Tabora mwaka 2012. Nikuja huku nikamkuta mwenzangu tukaachana naye. Mimi nikaendelea na maisha. Kwanza nikata tamaa kukaa Tabora, nitaka nirudi nyumbani. Ila nikapata washauri, wakanishauri vizuri wakina mama wenzangu. Nikapata mama mmoja akanipa mtaji wa kuuza matunda.
Yule mama uliyekutana naye akakupatia mtaji, alikupatia mtaji wa kiasi gani?
Alinipatia mtaji wa 5,000.
Na ulianza kununua matunda gani ambayo ulikuwa unatembeza sehemu gani?
Nilianza kununua machungwa. Kwa hiyo shilingi 5,000 nilinunua beseni shilingi 2,000, nikabaki na shilingi 3,000, nikanunua machungwa 30, nikauza nikapata shilingi 6,000. Ndio mwanzo huo. Ilikuwa 2014. Nikaendelea na matunda. Matunda yenyewe nilikuwa nauza, yani nilikuwa najitwisha beseni. Nauza machungwa, ndizi. Katembea hivyo hivyo, Mungu akanisaidia, nikawa natembea barabarani naangalia sehemu ya kupumzika, maana mguu ulikuwa unaniuma sana. Ndio nikapata hiyo nafasi ya barabarani pale Uhazili. Nikawa nauza mahindi mpaka nikapata kamtaji. Nikawa nalipia na kodi ya nyumba, nikanunua kabaskeli, nikasomesha na mtoto. Sasa hivi amemaliza chuo. Na ninasomesha mwingine na yuko form 1, mwingine darasa la 4.
Hiyo biashara ya kutembea na beseni ukiuza matunda uliifanya kwa muda gani?
Niliufanya miaka kama mitatu.
Okay, na ilikuwa ni kuanzia mwaka gani?
Ilikuwa 2015, 16, 15, 16 mpaka 17.
Kwa hiyo 2015, 16 na 17. Na baada ya hapo sasa mwaka 2017 ndo kabadilisha biashara.
Ndio nikabadilisha kuchoma mahindi, na pia ninakaa meza tu pembeni nauza na matunda pembeni, na uchoma mahindi na hapa pembeni na matunda.
Safari ya kwanza kuchoma mahindi ilikuwaje?
Kuchoma mahindi sikupata changamoto yoyote, maana pale watu wapo. Nilianza tu nikachukua mahindi kidogo siku mara ya kwanza ilikuwa masika, nikaweka jiko pale, nienda kumuomba kwanza yule anayehusika pale mwenye eneo, na maana mbele mimi niko barabarani, ina maana mbele ya nyumba yake. Nikaenda kumuomba, akanikubalia, nikachukua mahindi tu kama 30. Nilichoma mahindi yakabaki kama mawili, mvua ikanyesha, ilikuwa jioni. Nikabaki nayo, nikaenda nayo kujikinga mvua, nilikuwa sina hata pa kuweka vitu. Sasa pale kuna sehemu wanaosha magari, ndo nikamuuliza mwenyeji hapa ni nani, ndo nikawaomba. Wakanikubalia na yale mahindi nikawapa, nikarudi nyumbani.
Okay. Na biashara ya mahindi ilianza na mtaji gani?
Biashara ya mahindi ilianza na 6,000.
Na hiyo ilikuwa ni 2017. Mpaka leo 2020. Biashara yako inaendaje?
Naendelea vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu, napata kahela. Siwezi nikamkufuru Mungu.
Okay. Ulivyokuwa unaanza ulikuwa unapata kiasi gani cha fedha na sasa hivi unaweza ukaingiza kiasi gani?
Yaani fedha inategemeana na biashara ambayo umechukua. Kwa mfano kama mahindi unaweza kuchukua kwa 200 200 ukauza 500, ukanunua kwa 300 300, umepata faida muhindi mmoja shilingi 200. Kwa hiyo inategemeana tu na biashara umepata kwa bei kadhaa.
Okay. Unaweza kuingiza kiasi gani sasa kwa siku?
Kwa siku naweza kupata 35,000, 30,000.
Okay. Na pale ulivyoanza kuchoma mahindi, kijana alikuwa ni yupo elimu gani?
Alikuwa form 1.
Na okay. Umesema wakati unatoka Kigoma kuja huku ukakutana na mwenzako, ndo baba wa hao watoto?
Ndo baba yao.
Ni watoto wangapi?
Watano.
Watoto watano. Okay. Wa kwanza ndo amemaliza chuo, wa pili amemaliza lakini.
Wa pili. Kamaliza.
Okay, amemaliza mwaka gani?
Kamaliza mwaka huu Moshi. Mwezi wa 8.
Chuo gani?
Cha ualimu.
Miaka mingapi?
Miaka 2.
Kwa hiyo miaka yote miwili ulikuwa unamlipia ada wewe?
Nilikuwa namlipia ada na shemeji yangu alikuwa ananiongezea tu kidogo. Namshukuru kwa kweli.
Haikufikia kipindi ulipata shida labda ya kumlipia ada na ukakwama?
Maana kwa mwaka nilikuwa nalipia awamu 2. Awamu ya kwanza nilikuwa nalipia 150,000 na halafu namalizia 150,000. Kama huu mwaka wa mwisho ndio nilitaka kusumbuka, lakini Mungu alinisaidia nikaenda kukopa hela. Kuna vikundi wa kina mama tunajiungaga, sikukopa kwenye maburaki wala nini. Nienda kukopa tu kwenye kikundi, nikakopeshwa hiyo hela, nikalipa, halafu nimeshairudisha, nimeshalipa na kulipa.
Na ulilipa kupitia hiyo biashara yako ya kuchoma mahindi.
Sina biashara nyingine hiyo hiyo.
Umesema yule ni mtoto wa pili, wa kwanza yuko wapi?
Wa kwanza yupo hajafanikiwa kusoma kufaulu shule,
Ni wa kike wa kiume?
wa kiume.
Yeye yuko wapi?
Yuko hapa hapa Tabora.
Anajishughulisha na nini?
Daradara baskeli.
Mchango wake kwako ni upi?
Nakiona yeye akiona kitu ananunua, kama ni kuhemea anahemea. Siwezi kuhangaika, yupo ananisaidiaga.
Na yeye anakaa wapi?
Anakaa hapa hapa.
Baba wakati anaondoka alikuacha na mazingira gani?
Baba alipoondoka yeye alipata mwanamke mwingine wa hapa Tabora, akaondoka, mimi akaniacha hapo hapo alipokuwa amepanga. Kwa kweli jambo la kumshukuru Mungu, huku nilikuwa na dada yangu ndo alinisaidia, akawa ananunua chakula, mtoto kama naumwa ananinunulia dawa. Ndo huyo mama tuliyekutana naye akanipa huo mtaji, nikaendeleza. Na yeye akawa ananisaidia tu, namshukuru Mungu. Ndo mazingira aliyoniacha mpaka nikazoea mji.
Ilikuwa ni mwaka gani umesema?
Ilikuwa 2013.
Ni kama miaka 7. Hajawahi kukutafuta tena?
Hajawahi.
Kuchoma mahindi huwa kuna msimu, kwamba kuna kipindi ambacho mahindi yanapatikana na kipindi kingine ambacho mahindi hayapatikani. Lakini tangu mimi nimeanza kupita pale, iwe kiangazi iwe masika, sijawahi kuona mahindi yamekosekana. Unayapataje?
Yaani biashara kama huifanyi ndio unaweza kuona ni ngumu, lakini mahindi kwa Tabora hayana msimu. Yaani msimu wote tu yapo, wapo wanaolima kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo sisi ambao tunafanya hiyo biashara lazima tujue mahindi yako sehemu fulani, maana tunapeana namba za simu, akiivisha anakupigia simu. Kwa hiyo ina maana kwamba mahindi hatuwezi kukosa, sio rahisi.
Okay. Na mara nyingi unachukulia wapi?
Yaani pa kuchukulia hapatabiriki, mara sokoni, mara barabarani, mara tunafata kijijini na baskeli.
Okay. Na huko unafuata mwenyewe?
Nafuata mwenyewe.
Okay. Na tangu umeanza hii biashara kuna lolote gumu ambalo umekutana nalo?
Ila siwezi kusema kwamba nimepata magumu sana, hapana. Ni mambo tu kama ya kawaida tu. Kwa mfano biashara kuyumba, au siku unaweza kuuza sana, kama kesho yako usiuze sana, yani mpaka maana mahindi leo yamebaki, imekuwaje? Lakini ni kawaida tu, huwezi kukata tamaa.
Na huwa inafika kipindi yanabaki?
Yanaweza kubaki, yanabaki mahindi.
Sasa unafanyaje? Maana wanasema mahindi yakibaki yanaharibika.
Yaani mahindi yakibaki siwezi nikayatupa.
Lazima yale ambayo yamebaki, maana sio kwamba yanabaki mengi, yanaweza kubaki kama matano, matatu. Kwa hiyo nikichukua mzigo ile ndo nimeanza kuwasha jiko, naanza kuchoma yale yale ambayo yamelala, halafu ndo nachoma ya leo leo.
Okay. Ni mzigo kiasi gani ambayo huo unachukua kwa siku?
Inategemea na msimu. Kwa sasa hivi kiangazi mahindi hayaendagi sana, na maana masika ndo huwaga yanaenda. Yaani masika nachukua hata mahindi 80 hata 100 yanaisha, lakini kwa sasa hivi yani mwisho ni 40 mahindi nayochukua.
Ikitokea sasa labda tatizo ambalo likakukwamisha wewe kwenda ofisini, familia inaishije?
Yaani hilo nalo ni kumwachia Mungu. Maana kama unaumwa hata jirani anaweza kukusaidia, au na wewe huwezi kuwa unauza, unaweza kuwa na kaakiba, unahemea ka chakula, unaweka ndani. Vinginevyo hata watoto unawafundisha kufanya biashara, wanaenda kufanya biashara siku ambayo hawaendagi shule.
Na wameshawahi kwenda kwenye hiyo kazi yako?
Wanaendaga siku ya Jumamosi, kama hawaendi shule wanaenda kufanya hiyo kazi.
Okay.
Wakifunga shule wanaenda.
Na imeshawahi kutokea sasa hiyo shida kwamba ulipata tatizo ambalo likakukwamisha wewe kuingia ofisini?
Bado sijawahi.
Haijawahi kutokea. Na tunaomba isitokee.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Na katika hatua za kuwalea watoto umewahi kupitia changamoto yoyote ambayo ikakufanya wewe ukapata ugumu sana kuendesha familia?
Changamoto lazima iwepo. Kwanza unakuwaga na mawazo sana, alafu watoto ukiangalia chakula ndo umeenda umetembea na kabeseni kununua chakula hakitoshi. Siku nyingine mpaka unajinyima wewe mzazi, unaenda kufanya biashara hata kula ili watoto wale.
Okay. Mategemeo yako ni yapi sasa? Ni biashara hiyo hiyo miaka yote au kuna kitu ambacho unakifikiria kupitia biashara hiyo utakwenda kwenye hatua nyingine?
Kwa kweli hatua nyingine naweza kuwa na wazo la kupiga hatua nyingine, lakini mpaka niangalie biashara yangu inaendaje. Maana hapa huyu kamaliza na mwingine yuko form 1, kwa hiyo bado napambana na wanafunzi.
Okay. Umeshawahi kufikiri biashara nyingine juu zaidi ya hiyo?
Nafikiria ila sema tu mtaji ndo hamna.
Kwa nini unasema mtaji?
Si hela, na maana hii hela ninayopata na kitu ambacho nakifikiria ni tofauti kabisa.
Okay. Sasa hivi unaishije sasa? Watoto wote uko nao, umejenga au umepanga?
Nimepanga.
Umepanga. Okay. Biashara unafanyia wapi na umepanga wapi?
Biashara nafanyia chuo cha uhazili pale mlangoni barabarani, na nimepanga sehemu inayoitwa Kidatu Magereza,
Okay. Kutoka sehemu unayoishi mpaka huko hicho chuo cha utumishi wa umma ni umbali gani?
kama kilomita 3 au 4.
Na unapeleka mzigo kwa kutumia usafiri gani?
Natumia usafiri wa baskeli.
Unaendesha mwenyewe?
Siku moja moja naendesha mwenyewe, nyingine nampa daradara.
Okay. Umewahi kumtuma mtu mzigo na mzigo ukapotea?
Nilishawahi kutuma mtu, ila huo mzigo aliyenipelekea sio kwamba ndo aliuiba. Maana tulienda na mzigo, halafu nikaenda mjini kununua matunda, mzigo nikauacha hapo ninapouzia, kurudi nikakuta mzigo haupo.
Ilikuwaje?
Kwa kweli hapo ilikuwa msimu wa maembe. Nimenunua maembe mazuri yale makubwa makubwa. Basi nikaweka hapa, nimeshazoea nikifika hapo naweka mzigo tu halafu naondoka. Hauendi sehemu yoyote. Sasa siku hiyo tumeweka pale na huyo daradara akanipeleka mjini kununua matunda. Sasa wale wa pale wakanipigia simu, mbona umechelewa leo? Nikasema nimeweka mzigo hapo, niko huku mjini kununua matunda. Mbona hatuoni mzigo wote? Kajua wananitania. Mimi nikatoka kule nikaja nikakuta mzigo kweli haupo. Nikajua labda wameuficha. Ndo mtu mmoja akaja akasema mimi aliyebeba mzigo nimemuona, ila nikimuona barabarani naweza daradara mpaka nimemsemesha mzigo naupeleka wapi? Akasema naupeleka kwa wale wanaochoma mahindi pale chini. Ndo nimeambiwa hivyo. Basi mimi nilikaa nikauza matunda na mahindi yangu, maembe siku hiyo sikuuza, lakini namshukuru Mungu kama kesho yake ninunua mengine.
Ilikuumiza kiasi gani hiyo?
Lazima uumie. Kuumia ni kawaida.
Umesema kwamba una plani kuwa na biashara ila shida ni mtaji. Ni biashara gani ambayo ulikuwa umefikiria kuifanya?
Biashara ambayo nilikuwa nimefikiria kuifanya, nilikuwa nataka nibadilishe biashara, ila sema mtaji ndo unayumba. Nilikuwa nataka niwe nanunua vyakula, kwa mfano mpunga, mahindi, nauza na koboa mpunga, mahindi na saga na nauzia mashineni. Lakini ina maana kwa ukosefu tu wa mtaji na mambo yamekuwa mengi, basi.
Okay. Na ni mtaji kiasi gani ambao ulikuwa unauhitaji?
Mtaji ina maana unategemeana, hata kama ukipata 400,000, 500,000 inatosha.
Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ayo TV na millardayo.com. Kwa update na story mbalimbali, usiache kutufuatilia pia kwenye kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Jina ni moja tu, Millard Ayo.